Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunaambia Mungu ni asante kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu, na tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tumtumainie Mungu naye atazidi kutenda katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Atazidi kutenda na atafanya mambo makubwa. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha kwa barua Mtakatifu Paulo kwa Waefeso sura ni ya 6, tasoma mstari wa 10 hadi 20. Hatimaye nawatakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala, wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui, na mkisha pigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara. Basi kaeni tayari. Ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu, uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani, na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu. Zaidi ya hayo yote, imani iwe daima kama ngao mikononi mwenu, iwawezeshe kuizima mishale ya moto ya yule mwovu. Upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma, na neno la Mungu kama upanga mnaopewa na Roho Mtakatifu. Salini daima mkiomba msaada wa Mungu. Salini kila wakati kwa nguvu ya Roho. Kesheni bila kuchoka, mkisali kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Niombeeni nami pia, ili niongeapo Mungu anijalie cha kusema, niweze kuwajulisha watu fumbo la Injili kwa udhabiti. Mimi ni balozi kwa ajili ya Injili hiyo, ingawa sasa niko kifungoni. Ombeni basi ili niweze kuwa hodari katika kuitangaza kama inipasavyo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio.
Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Ibilisi, Shetani, joka ako na mbinu mbaya sana, na mbinu zake ni za kutuangamiza sisi. Mbinu zake ni za kuangamiza ulimwengu. Lakini tukivaa silaha ambazo anatupa Mungu, huyu Ibilisi na mbinu zake tutaweza kuzipinga zote. Huyu Ibilisi na mbinu zake tutaweza kuzipinga zote tukivaa silaha anazotupa Mungu. Tukivaa silaha anazotupa nani? Mungu. Unaposikia kuvaa silaha, ukivaa nguo inakuwa kwenye mwili wako, unatembea nayo. Sasa Kristo anaposema tuvae silaha, tutembee na yote ambayo anatufundisha ili yatusaidie kumpinga mwovu Shetani. Ukivaa nguo unatembea nayo kila wakati, mahali penye uko, hiyo nguo iko kwa mwili wako. Sasa yeye anataka hii silaha ambazo anataka tuchukue, anataka tutembee nazo mahali popote tuko, kwa sababu Ibilisi hata kupangia yeye, hata kuambia na kushambulia kesho, kesho kutwa tembea bure bila silaha, sitakushambulia. Pana. Kazi yake ni kuvizia wanadamu. Kazi yake ni kuvizia taifa lake Mwenyezi Mungu.
Kwamba ni saa ngapi atakupata. Ujue adui anataka akushambulie at your weakest point, akushambulie wakati huna nguvu, huna silaha. Huu ndio wakati ambao Ibilisi anataka kushambulia. Kristo anasema, na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Tuwe imara katika kuungana na Bwana, tuungane na Kristo. Ungana na Kristo na utegemee msaada wa nguvu yake kuu. Bila hivi vifaa ni ngumu. Na pia tuvae silaha anazotupa Mungu, mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Mungu anatupa ama anataka tuvae silaha gani? Silaha ya kwanza ni neno la Mungu. Tumia neno lake Mwenyezi Mungu. Tumia neno lake Mwenyezi Mungu. Soma neno lake Mwenyezi Mungu, liongoze maisha yako. Neno la Mungu ni silaha. Neno la Mungu ni silaha. Sasa tumia Biblia yako vizuri. Maisha ya utakatifu ni silaha. Unapoishi maisha ambayo ni matakatifu, inakuwa ni silaha kwako. Inakuwa ni silaha kwako. Kwa hivyo ishi maisha matakatifu. Maisha ya sakramenti.
Maisha ya sakramenti, unapokea Ekaristi, unaenda kitubio. Hii yote maisha ya sakramenti ni silaha. Vaa. Kaa vizuri na wenzako, jiunge na wenzako kwa vikundi vya sala. Tunapokuwa kwenye vikundi vya sala, tunaombeana. Tunapokuwa kwenye vikundi vya sala, tunaombeana. Wenzako watakuombea nguvu, wenzako watakuombea ulinzi. Kwa hivyo kaa na wenzako, kaa na wanapadri pia wenzako. Mtaombeana, watakuombea na Mungu mwenyewe atakuimarisha, na Mungu mwenyewe atakupa ulinzi. Silaha ingine yenye nataka uvae, tumia visakramenti vya kanisa, maji ya baraka, msalaba, picha za watakatifu, rosari yako. Shetani anaogopa rosari. Anaogopa msalaba. Alishindwa pale msalabani. Kwa angalau tumia visakramenti katika nyumba yako, mahali pale unaishi, utashangaa. Maisha ya kuzama katika sala, kuwa mtu wa sala. Kuwa mtu wa sala. Kuwa mtu wa nini? Wa sala.
Kuwa mtu wa sala. Sala zitakusaidia kumshinda huyu ibilisi. Kumbuka ako na mbinu mbaya, na hizi mbinu zake zote mbaya ni za kutafuta jinsi ya kukuangamiza wewe. Kwa sababu inafaa tupinge hizo mbinu mbaya zote za ibilisi. Ni nyingi. Mtu wa mbinu zake hatuwezi jua leo anatumia mbinu gani. Leo ni mbinu hii, kesho ni mbinu hii. Anabadilisha kila wakati ili aweze tu kukuangamiza, aweze kukuweka chini. Tumie tu kila mbinu ili aweze kukuweka chini, aweze kukuangamiza, aweze kukumaliza. Ila ukivaa hizi silaha, silaha ya imani, kuwa mtu wa imani kwake Mwenyezi Mungu, itakusaidia katika maisha yako. Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Vita vyetu ni vya kiroho, kwa hivyo tunavaa silaha za kiroho. Ndio maana hujasikia nikitaja wao kuwa na bunduki, kuwa na mawe na kisu. Kwa sababu hiyo vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui, na mkishapigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara. Utakuwa imara kwa sababu ulikuwa umevaa silaha, sasa umemshinda huyo nani? Mwovu Shetani. Lakini kama hujavaa silaha, utashindana na mwovu tena? Atakuwa amemalizana na wewe mapema. Ni ibilisi ndiye atakuwa simama imara kwa sababu silaha huna. Kwa hivyo alikupiga tu mara moja chini. Piga tu mara moja chini. Basi kaeni tayari. Kaa tayari, haujui ni wakati gani ibilisi anakushambulia. Kaa tayari.
Kaa tayari. Ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu. Tuwe watu wa ukweli. Uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani. Maisha ya uadilifu. Na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu. Tuwe na hamu ya kutangaza habari njema ya Kristo. Kristo aweze kujulikana kupitia mikono yetu. Zaidi ya hayo yote, imani iwe daima kama ngao mikononi mwenu. Imani kwake Mwenyezi Mungu. Watu wanaomsadiki Mungu. Watu wanaomsadiki nani? Mungu. Zaidi ya hayo, imani. Na pia wokovu. Hii yote ni mambo ambayo inatusaidia katika kumpinga huyu ibilisi. Na nafasi tunampea Roho Mtakatifu. Na kudumu katika sala. Na tuombe ulimwengu wote. Na tuombe wenye wanafanya huduma, wanapambana na ibilisi kila wakati, ili wakuwe dhabiti katika kutangaza Injili. Paulo anasema mimi ni balozi kwa ajili ya Injili hiyo, ingawa sasa niko kifungoni. Kuna watu wengi wanajitoa katika kutangaza, lakini hawako huru. Lakini tuwaombee. Kwa hivyo tuvae hizi silaha kwa sababu ibilisi ako on duty, lakini tukiwa tumevaa hizi silaha hatatuweza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu na kwa yote ambayo umetenda na utaendelea kutenda katika maisha yetu. Ibilisi yuko na yuko on mission ya kutuharibu, ya kutuangamiza. Ako na mbinu mbaya nyingi dhidi yetu. Tunaomba Mungu tukavae silaha zako. Tuweze kupinga mipango zake mbaya, mbinu zake mbaya. Tuimarishe na tuimarishe kabisa, maana maisha ni mapambano. Tuendelee kupambana tuweze kumshinda huyu ibilisi, huyu mwovu shetani, ili asije akapata nafasi yoyote katika maisha yetu ya kila siku. Damu ya Yesu iendelee kunena mema. Mbinu zake zote za ibilisi tumeziharibu katika jina takatifu la Kristo.
Tunaomba tu Yesu azidi kutawala katika maisha ya kila mmoja wetu. Pia Mungu unapotuimarisha kutana na mahitaji yetu kimwili na kiroho. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Na Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea ili tuweze kushinda mbinu mbaya za Ibilisi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.